Sasa mimi nakuuliza swali lakini naomba utanijibu ndio ama hapana, na utanipa sababu kwa nini hapana kama ni hapana, kwa nini ndio kama ni ndio. Uko tayari?
Sasa ujue nini? Kuna swali jingine.
Majawabu.
Nisikilize.
Ehe.
Ni la michezo au la nini?
La michezo.
La michezo. Sawa.
Lipi ambalo unafikiri kwamba Sawa, okay.
Yeye amesema sawa, wewe uliza.
Ni kweli huwapendi waandishi wa habari za michezo wa Dar es Salaam?
Sio kweli. Hapana, sio kwamba, kwa sababu nikisema hapana, mimi nawapenda waandishi wote. Lazima nikufafanulie. Isipokuwa nilipokuwa Tanga nilifuturisha.
Okay.
Mimi ni waandishi walikuwepo wengi na niliwaalika mimi hata waandishi wa Dar es Salaam.
Yes.
Niliwaambia nyie mlioko hapa, njooni munisikilize hili nalo mlichukue hili. Sio hao waliobaki huko kwenye media vyao huko, watakaposikia wakaja wakapotosha.
Yes.
Kwa hiyo pale walikuwepo na media zote kubwa zilikuwepo pale. Isipokuwa sasa hivi bwana yule na kile kisimu pale, ile simu yake ile, anaweza akaanzisha media yake.
Uandishi mpya.
Na akaja akarekodi akazungumza tu jambo ambalo anazungumza. Sema kweli hizo mimi huwa zinanikera kwa sababu zinaleta
Uongo.
Sasa sio uongo. Zinaleta mtafaruku. Sintofahamu. Kutokana kauli unaweza ukaizungumza alafu mtu akaichukua akaibadilisha. Hizo ni, na kuna wengine wamekaa kazi yao ni kwamba kuja na mtu mmoja tu ndo alichukua akaja akaitengeneza kwa matakwa yake.
Waandishi wa habari watano wa michezo Tanzania ambao unawakubali?
Mimi ni zaidi ya watano.
Sawa, wapo wengi, lakini kuna ambao top 5 yako.
Sasa Ujue kwa nini nasema hivi? Waandishi karibu wote mimi nawakubali.
Okay.
Nawakubali kwa sababu gani? Kuna wakati mwandishi, kwanza mimi mwandishi ambaye akija ananiongea positive tu siku zote, huyo hanitengenezi.
Unamtia shaka.
Namtia shaka. Mwandishi hata anayenikosoa nitamchukia tu mwandishi ambaye anazungumza jambo ambalo sio la ukweli.
Challenge kidogo.
Na alikuwa na muda wa kufanya Wa kubalance.
Utafiti.
Yeye habalance, yeye anaenda anatoa tu.
Ndio utafiti
Lakini kama anafanya fit. Na wengine mimi wananipigiaga na nawaambia please, ukipata jambo nipigie mimi, sio lazima unikoti mimi. Nipigie mimi nikueleze ukweli. Ukifika pale wewe zungumza, una kioni kile kitu unachokizungumza. Itakupa mileage kwamba wewe ni mwandishi mzuri na unaelewa kuliko kuja tu kuzungumza kitu ambacho hakipo. Unajua mimi ni binadamu.
Yes.
Mimi naweza nikakosea. Kwa mfano mimi juzi kuna kauli ambayo watu wanaijadili sana. Nilisema, in fact nilikuwa kwenye mkutano mkuu. Kulikuwa na maneno neno ile mechi ya Simba na Yanga, mwamuzi.
Yeah.
Akasema mwamuzi atakaye haribu sio tu kwamba nitamuondoa asichezeshe mpira tena, nitakwenda kumshtaki. Lakini mtu ambaye anajua ili ushtaki utashtaki ni lazima uwe na evidence.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wameniuliza waandishi, nikamwambia kama unazo evidence utampeleka mahakamani, lakini sio yeye tu. Uniletee evidence na huyo aliyompa rushwa.
Yes.
Yeah.
Ili yote tuwapeleke tukawashtaki. Kwa hiyo mimi nimezungumzia tu mwamuzi. Sikutaka kuzungumza na zile timu zinazocheza.
Yeah.
Kwa sababu zile timu ningezizungumza ina maana ungekuta sasa hapo nimepanua tena mjadala mwingine.
Mjadala.
Yes, yeah.
Lakini niwaambia lipo pale pale la kushtaki. Kama kuna mtu ana evidence kwamba kweli hivyo vilivyofanyika vilikuwa vilisababishwa na rushwa, aidha alichukua rushwa au alifanya nini. Nikamwambia, maka niambia, oh, hivi mbona umesema kupeleka mtu mahakamani, mambo ya michezo yapeleke mahakamani? Nikamwambia, nani kawaambia mwizi au mla rushwa apeleke mahakamani kwa kwenye michezo?
Sasa inategemea yule aliyolichukua anataka akalizungumze vipi. Ataka apeleke akakubomoe, kwa hiyo atalitengeneza kubomoa. Huyu mwingine anaweza akawa anataka kukubaliana na wewe, lakini itakiwa waniulize, hey, unasema utashtakiwa, utawashtakia vipi? Nikifafanua kwamba kwanza sio yeye tu huyo, na huyo ambaye mtanipa evidence kwamba ametoa rushwa pia lazima tumshtaki. Sijui mmenielewa?
Nimekupata. Nimekupata. Sasa rais, kulikuwa na mgogoro ule wa kuto kucheza, kuleta timu au kutoleta timu, na nadhani baadaye ilipelekea mtendaji akasimamishwa, sijui nadhani alisimamishwa.
Hakusimamishwa kwa sababu hiyo.
Hakusimamishwa kwa sababu hiyo. Rais, mlifanyaje mpaka lile jambo likafika mwisho?
Ujue
Maana kuna vitu vya ndani kule mli.
Lilifika mwisho kwa sababu kila kitu lazima kifike mwisho.
Ndio.
Lazima kifike mwisho. Alafu ujue maisha yote hata duniani hapa, kanuni, sheria, katiba zimetengenezwa kutokana na matukio.
Ndio.
Umenielewa?
Nakupata.
Na matukio. Kwa hiyo sisi kila siku tunavyoenda yanakuwepo matukio yanatokea, tutakwenda kutengeneza kanuni, tutakwenda kutengeneza sheria. Kwa hiyo lile pia limetusaidia kiasi fulani. Yanapotokea matukio kama hayo yanasaidia. Haya matukio yamefuatana haya. 2001 lilitokea tukio hilo. Hiyo mechi ya na mimi nikwambie watu ndio nao karibu, niliwaambia hili tukio litakuja rudiwa hili. Kwa hiyo baada ya tukio lile la kwanza lile ambapo tulikuja tukalisolve, tulikwenda sasa tukabadilisha kanuni. Tukabadilisha kanuni kwa sababu nilijua litatokea. Na kanuni iliyokuwepo ilikuwa inatoa loophole kwa hilo jambo kufanyika. Na hii ilivyokuja likaja kivingine. Nalo limetupa
Mwanga fulani.
mwanga mwingine kwamba kuna sehemu hapa lazima tukapazibe. Tulikwenda kwa sababu walikuwa wanafanya vile ni binadamu na wana akili na walikuwa wanafanya makusudi. In fact kama vile wanakomoana, lakini as far as watu wote ni watu wa michezo na wana akili timamu, likuja tukajadiliana na likaisha. Likaisha kama lilivyoisha.
Very good. Kuna timu ambazo zilikuwa zinawika zamani. Unajua kama ilivyo kwa mfano English Premier League, kuna timu ambazo hata zikishuka daraja zipo, hazifutiki katika uso wa mpira. Kuna timu zilikuwa zinawika zamani kama Majimaji, hatuisikii tena. Sasa TFF, rais, timu kama hizi mnaacha zinakufa moja kwa moja. Hakuna mpango wa kuzifufua. Kulikuwa na timu nyingine kule Songea inaitwa Zimamoto.
Zimani Moto.
Zimani Moto, yeah, Zimani Moto. Sasa hatuzisikii tena.
Zimani Moto.
Majimaji ilikuwa ni timu moja nzuri sana.
Lakini una ubaguzi, sijui wewe unatoka huko Songea.
Nimesoma Songea Boys.
Mbona huizungumzi timu ya TPC?
Nimesema kuna timu. Kwa hiyo nimezijumlisha na zingine.
TPC ni ya zamani kuliko Majimaji kabla ya uhuru.
Ndio.
Na ni timu ya kwanza professional mimi nasema Tanzania. Kwa sababu wachezaji walikuwa wanatoka timu zetu hizi ambazo zina wanachama wanakwenda kucheza. Kwa mfano TPC ilikuwa wao wanazoa African Sports Coast wote wanawapeleka kule. Na ilikuwa ni timu the best in East Africa.
Iko wapi?
Haipo katikati hapa, ilirudi lakini haipo kwa sababu hizi timu nyingine za mashirika. Hata Majimaji sio ya wanachama. Timu za wanachama ambazo mimi nawaambia tutakuja, tutaondoka, watakuja wengine, bado zitakuwepo. Ni timu hizi tano.
Ni zipi hizo?
Hizi timu regardless zinacheza daraja gani zitakuwepo.
Hazifi kabisa.
Hazifi kwa sababu ni za wanachama.
Zitaje?
Hizo mbili za Dar es Salaam, Simba na Yanga, African Sports.
Mbona umeanza na Simba?
Jamani.
Tuendelee.
Unajua hata sisi ligi kabla haijaanza.
President, tuendelee. Ndio.
Ligi kabla haijaanza tunapanga kwa alphabet. Utaikuta Azam ndio iko juu.
Ndio iko juu, yes.
Yanga ya mwisho.
Ndio.
Kwa sababu ni Y.
Ndio.
Sasa hayo ndio yamekuja.
Sawa sawa. Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Sasa ningeamua kuzitaja tu zote hivi, ningeanza African Sports, Coastal Union na ni Cosmopolitan. Yanga pia ingekuwa ya mwisho.
Bado ingekuwa ya mwisho, yes.
Ingekuwa bado ya mwisho kwa sababu African Sports A, Coastal Union na Cosmopolitan.
Lakini Yanga inaitwa nini? Young African bado ni Y.
Young African.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo timu mbili, alafu kuna Coast na African Sports na Cosmopolitan.
Hizi hazifutiki.
Hizo hazikufutiki. Na si ajabu hata huko baadaye wenyewe watu wa Azam wakiamua kwamba Azam sisi hatutaki timu.
Kwa hiyo President
Decision ya mtu mmoja. Lakini hizi timu za wanachama zina wenyewe na wanarisishwa. Wanarisishwa.
Zipo tu.
Zipo
Point unayoisema kwamba timu ikiwa ya wanachama inadumu.
Inadumu.
Okay.
Lakini wanachama nao za mizizi. Sio kaanzisha ya wanachama leo ukasema kwamba itaendelea kubaki. Kwa mfano Pan Africa ni wanachama, lakini Pan Africa imetoka wapi? Ipo inacheza, lakini Pan Africa pia siwashiki guarantee. Ilikuwepo Nyota Nyekundu, ilikuwa ya wanachama. Lakini walitoka wapi? Kulikuwa na timu Tanga inaitwa Mkwakwani Rangers, ilikuwa ni wanachama. Lakini sio timu ya historia. Labda sana sana Toto. Hawachezi mpira lakini klabu ipo, nadhani wanacheza bao. Wapo bado Toto Africa ya Mwanza.
Wanacheza bao.
Kwa sababu wanayo klabu.
Haijafa.
Lakini kuna klabu bingwa alichukua Mseto. Kulikuwa na Bandari ya Mtwara ikafifia, sasa hivi wanaifufua tena Bandari.
Ni mchezaji gani anakuvutia katika ligi ya Tanzania? Mmoja tu. Mbona unacheka?
Nacheka.
Sema.
Mimi naomba nibakie hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hutaki kumchukua mmoja.
Naweza nikamwathiri.
Okay, katika timu zako unazo support nje ya Tanzania. Umesema Man U, Madrid. Mimi pia ni supporter wa tunatofautiana kwenye Man U. Mimi ni Arsenal.
Isipokuwa ikicheza Man U na Madrid, mimi nitakuwa Man U.
Utakuwa Man U. Sasa ni mchezaji gani anakuvutia sana unasema katika hizi timu huyu angekuwa yuko kwenye timu zetu, anayekuvutia Yes.
kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi sijui, kwa sababu mimi baada ya Manchester kufanya vibaya, mimi
Sio lazima awe Manchester. Yeah.
Wa huko nje, Timu za nje.
Timu za nje anayekuvutia sana. Saka.
Sasa mbona unamtajia wa Arsenal?
Namtolea mfano tu. Mbappe.
Cristiano
Ronaldo. Sawa.
Sawa. Sasa mi nataka kujua kitu kimoja kuhusiana na wewe kufanya mazoezi, pengine kama una ratiba ya kufanya mazoezi ama huwa unafanya mazoezi na unafanya mazoezi ya namna gani?
Sasa hivi mimi mazoezi yangu nafanya kutembea.
Okay.
Kutembea. Nilikuwa na routine asubuhi naamka, siku asubuhi nitatembea jioni. Lakini sasa hivi pia nimeamua. Na seti saa yangu hapa. Na mimi napenda sana kutembea.
Okay.
Hata nikiwa ni kwenye movement zangu natembea, na kwa mfano mara nyingi siku ikianza kama niko huko mkoani kwenda kutembelea viwanja sehemu ambazo ziko kwa natembea. Nikija nikikuta nimefikisha ile target yangu natosha, nisipofikisha nitaitafuta mpaka niipate. Lakini hata hivi ndivyo pia nataka nitembee.
Leo utembee.
Lazima.
Naona umevaa kimatembezi.
Natembea hivyo. Sasa nilikuwa napita barabarani asubuhi naamka napita huko. Baadaye niliambiwa, wewe tumekuona asubuhi napita pita huko, hebu acha.
Sasa mazoezi yanakwenda na diet, ulaji. Kwa mfano ukimsikiliza Janabi anasema sukari. Kwa mfano mimi sukari kwa kweli imenishinda. Yaani ni ngumu sana kuacha, lakini mimi mtu wa mazoezi sana. Kuna kipindi tunaendesha baiskeli kilomita 100 kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo na kurudi. Unakuwa na kina Ya Msata inakuwa ni kwenda lakini mnarudi na gari.
Sio Msata?
Kwa sababu inakuwa ni karibu kilomita 100 na kitu. Wewe baada ya mazoezi Ni namna gani unachukua tahadhari ya nini unakula?
Sukari ndio tatizo kubwa sana. Ingawa sasa hivi najaribu.
Unajaribu kuacha sukari?
Sukari mimi nimeacha toka 2015.
Au umeacha? Okay.
Toka 2015 nimeacha sukari kabisa, kuchukua kijiko hivi kulia na soda.
Do, hongera.
Ukikuta nakunywa soda ambayo haina sukari. Nilikuwa nakunywa kunywa pia zile Coke Diet, Pepsi Diet, lakini pia
Sasa zero sugar.
Ambazo zina sukari bado.
nimeziacha zile.
Yeah.
Labda club soda utanikuta. Kwa hiyo
Lakini wenyewe wanakuambia bado ni soda.
nani club soda? Haina sukari.
Bado ni soda. Ndio maana inaitwa club soda.
Ina carbonate. Haina sukari. Kwa hiyo kijiko hivi si nimesahau kabisa.
Msosi msosi hivi.
Hapo sasa ndo tatizo inabidi sasa.
Ndio. Hapo shida.
Hapo shida.
Hapo kwenye hamu.
Hapo kwenye ubwabwa hapo.
Mtu wa Tanga tena.
Ubwabwa, ugali,
Asili uiache.
nyama, shughuli pevu hapo. Lakini najitahidi.
Kidogo kidogo.
Kuna wakati unanikuta nakuwa mkubwa sana. Alafu mwenyewe nikijishtukia,
Kama leo naona kidogo umeshrink.
najaribu kupunguza kula.
Kupunguza.
Yes, yeah.
Kwa hiyo lakini ni mtihani. Na niliharibikiwa sana nilivyokuwa kule Kiteto kule. Ukiona picha zangu kwa Kiteto nilikuwa mkubwa kule, nilikuwa nakula sana nyama.
Kiteto kuna nyama kule. Nyama, yeah. Una umri gani? Kwa sababu bado unaonekana, nilitumia neno Gen Z. Bado unaonekana Gen Z.
Nataka kujua miaka yake.
Mimi niko 62 plus.
Wow.
62 plus.
August nafikisha 63.
Ala, hongera sana.
Sio mchezo, bado
Hongera sana.
Kwa hiyo
yanki.
Huyu ni Yankee. Unajua kwa Ulaya 62 bado ni kijana. Na bado mwili wako unaonekana very strong.
Okay. Una nguvu.
Yeah.
Sa tunajiona lini tunafika kwenye World Cup?
Ingawa kwanza si Tanzania tayari kipindi changu hiki tumeshaweka historia, tumeshakwenda World Cup mbili. World Cup mbili ya under 17.
Mpaka kushiriki kabisa.
Tumekwenda kabisa finali ya under 17 wasichana. Tumeenda India. Alafu juzi futsal wanawake tumeenda sisi Philippines.
Taifa Stars.
Taifa Stars tutafika kwa sababu sasa hivi sisi Taifa Stars kwanza tunataka sisi tuchukue ubingwa wa AFCON. Na mwaka huu sisi tulikuwa tumekwenda vizuri tu, si ajabu tungekuwa kwenye nani hii kama sio kutokea. Nataka tuchukue ubingwa wa AFCON, lakini sisi tayari watoto wetu wa under 15 wavulana tushachukua AFCON 24 na 25 under 15.
Chini ya uongozi wako.
Chini ya uongozi wangu. Na sasa hivi sisi Tanzania katika nchi ambazo zina qualify karibu mashindano yote ya Afrika. Na mwaka jana ambao waliqualify mashindano yote ilikuwa Tanzania, Morocco na Algeria.
Safi. Sasa maandalizi ya AFCON ulioisema, si ni mwakani?
AFCON ni mwakani, Juni, Julai.
Mwakani. Viwanja vyetu vina hali gani? Vitaisha mapema? Nimeona juzi kulitokea mafuriko Nairobi, ule uwanja ambao umejengwa kwa ajili ya AFCON, nikaona wameweka mitumbwi. Watu wataingia kwa mitumbwi. Kuna issue ya drainage na nini. Maandalizi yakoje na hizo infrastructure?
Kwanza ile picha ya juzi ile ni artificial intelligence ile. Unajua Watanzania na Wakenya wanachezeana sana. Kwa hiyo Watanzania ndio walitengeneza ile kwamba ile uwanja huko inawezekana kulikuwa na maji lakini sio kwa kiwango kile.
Ndio. Sio kiwango kile.
Matayarisho yako vizuri. Matayarisho yako vizuri. Uwanja wa Arusha uko more than 70% na Mkapa unahitaji major upgrade ambazo kipindi tulicho nacho itafanyika. Lakini pia kuna uwanja wa Fumba unajengwa, lakini pia kuna uwanja wa Amani nao unahitaji major upgrade. Vilikubalika vikachezea CHAN, lakini AFCON ni higher level. CHAN ni wachezaji wanaocheza ligi za ndani, lakini AFCON inaleta wachezaji wote. Kwa hiyo kuna mchezaji, kwa mfano Manchester, najua kuna mchezaji wake au Liverpool anakuja hapa, anakuja, wanakwenda wanaangalia kiwanja, sema kiwanja mchezaji wetu hawezi kucheza hapa mazoezi.
Mane. Okay.
Hawezi kucheza mechi. Kwa hiyo wakishakitoa hila namna hiyo, ina maana tayari umeshaharibu mashindano.
Na timu ilikuwepo juzi hapa Tanzania.
Timu
Ile timu ya inspection.
Ilikuwepo, ndio hiyo imetoa ripoti yake.
Okay.
Tumepokea juzi, pata juzi usiku. Tumeisambaza. Nadhani katibu mkuu ataitisha kikao tuweze kujadili, lakini mambo ambayo yanafanyika na watakuja tena August. Wanataka baadhi wakija August angalau wanataka wakute 75%, lakini kwa maana kwamba Disemba viwe tayari. Kwa hiyo tunazo ripoti hizo, lakini pia kuna na matayarisho ya timu. Mwalimu tushasaini naye mkataba. Tumesaini naye mkataba tayari, na kama unavyoona kwenye mabadiliko yangu ya juzi nilifanya, niliunda kurugenzi nyingine mpya tatu. Kwa hizo kurugenzi, iko kurugenzi moja ya national teams. Tuna timu 13 za taifa. Kwa hiyo tuliona kwamba kumwachia katibu mkuu au mkurugenzi wa mashindano, naye mashindano ana Regional Champions League, RCL, ana nini huko, aendelee huko. Kwa tunamweka mkurugenzi, anapata kalenda ya mashindano ya timu za taifa, aweze kutengeneza nani plani yake kwamba timu hii inatakiwa hii lini iende mazoezi lini. Kwa hiyo yeye ndo kazi yake tu hiyo kwa ajili ya timu za taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yuko kazini na nadhani next week kama sikosei au mwishoni mwa mwezi huu tunaenda Kigali. Kuna kitu inaitwa FIFA Series. Ni FIFA calendar, FIFA dates ambayo ligi inatakiwa isimame. Sasa FIFA wakajiongeza zaidi kutusaidia sisi timu. FIFA Series walianza mwaka jana. Mwaka jana tulicheza kwa mfano kwa hiyo FIFA Series ya Azerbaijan tulicheza na nani hii? Na Bulgaria. Kikawaida tu kama sio FIFA Series hiyo, si tungeomba Bulgaria wasingekubali kucheza na sisi. Kwa hiyo tukacheza na Bulgaria, tukacheza na Hong Kong. Kwa hiyo wanakutanisha nchi za mabara. Bahati nzuri na mwaka huu na sisi wametoka kwenye grupu moja na timu za Ulaya. Kuchezea Kigali hapo. Kwa Kigali wamekubali kuhost mashindano hayo. Kwa hiyo ndio moja wapo ya matayarisho mwalimu anaangalia, lakini pia tunafanya utaratibu wa kuwaangalia diaspora wetu walioko nje. Tuweze kuwaleta tuwaangalie.
Washirikiane na sisi.
Mpira sio kwamba kwa sababu ni diaspora tu atashindana na walioko hapa. Bado hiyo ni open. Kwa tunamleta anashindana, hiyo position ikija akiwini yeye atacheza. Kwa hiyo nataka tuwatumie hao, lakini pia nia yetu hasa chani tulifika robo finali. Bahati mbaya tulikutana na Morocco wakatutoa goli moja lile tena kama ambavyo walitutoa tena kule kwenye round ya 16. Lakini safari hii na sisi tunataka tujitayarishe. Hatutakuwa wanyonge hivyo, hatutakubali hata kuja kumpa nafasi, kwa sababu si kuna magoli mawili yale tungeyapata, wala tusingekuja kulilia ile ambayo tulikuwa tunahisi
Mimi nina maswali mawili ya kumalizia katika maisha yako.
Nitaka niulize La mwisho alafu umalizie.
Haya, sawa.
La kwangu la mwisho, President, kumekuwa na allegations za kutumia nguvu za ziada katika hasa hasa football.
Karibu.
Wengine wanaita kamati za ufundi. Wengine wanasema ushirikina. Hili jambo kama rais wewe unalisemaje? Unaliamini?
Mimi siamini. Katika mtu ambaye siamini ushirikina wa mpira ni mimi. Kwa sababu mimi nimeishi Tanga kule. Na timu zetu zile huwezi ukawazuia watu. Kuna mtu anaamini kwamba lazima afanye. Yaani wanafanya. Mimi naona wanadanganyana. Kwa sababu kisayansi hamna. Hamna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Na ulivyoniuliza nguvu za ziada, nilijua labda unauliza habari za mambo ya doping. Bangi. Ndio nilikuwa nimejitayarisha. Unajua sasa ulipopeleka huko.
Sema kweli siamini. Ingawa kuna watu lazima doping ipo, na siku hizi hata kiwanja kinapojengwa lazima
Lakini na hiyo doping ipo? Ipo.
Mm.
uweke doping center.
Yes.
Na doping hiyo hata ligi yetu hii tunataka sasa hivi tuanzishe randomly. Chukua mtu na ukimpima na mpaka bangi.
Enda kumpima.
Na ndio maana hata nikiongea na vijana wadogo wanaopanda naambia usije ukagusa kabisa bangi. Gusa bangi wewe tayari unaingia kwenye kategori hiyo ya madawa ya kulevya.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sema kweli linapigwa vita. Kuna wengine wanakunywa kwa ajili ya
Strengthen muscles na joints.
misuli nini, lakini ndio havitakiwi hivyo.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa ni swali gani katika maisha yako hupendi kuulizwa?
Sijui mimi maswali yote sina wasiwasi maswali yote, isipokuwa kuna maswali mengine ya undani. Kwa mfano leo ni mara ya kwanza nimesimama hapa mimi. Nimekaa hapa. Nimezungumza kuhusu masuala ya
Familia.
Okay.
mimi nataka familia yangu ikae mbali kabisa na mambo ya mpira.
Mm.
Wala sitaki kuhusisha.
Mm.
Hata watoto wangu hutaniona nimewaposti kwenye social media. Mimi mwenyewe pia hizo social media mimi ni shida basi tu.
Mm.
Una social media gani?
Mm.
Mimi natumia za TFF, mimi na Instagram labda na Facebook, hizo ndio unakuta labda nilipost zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sijaposti kitu, ukienda utakuta ingawa watu wanaposti.
Miaka 10.
Eh.
Wakati inaanza na wakati inaanza
Mm.
ilikuwa ina discipline fulani.
Mm.
Haikuwa katika sasa hivi tofauti.
Sasa hivi tofauti ya.
Mm.
Kwa hiyo nakwepa. Ingawa kuna pressure kwamba lazima president uwe na nani na page
Uwe.
Uwe digital.
yako kama president.
Mm.
Naifikiria mara mbili mbili, bado nimewauliza maswali.
Lakini unaweza ukawa nayo ukafanya ya kazi tu.
Mm.
Ndio hiyo,
Ya TFF.
Ya kazi.
ndio hiyo.
Mm.
Lakini hiyo ya TFF tu wenyewe, kama leo kuna jambo limepostiwa, labda nimekwenda sehemu fulani wameposti wale Tan Football, ukija sasa ukishuka hapo utakuta matusi au unayokuta hapo.
Mm.
Sasa personal, lakini huwezi
Mm.
na familia kuiweka open sio vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo nataka familia iwe tofauti na maisha yangu
Na mambo yako.
Yes.
ya mpira.
Sawa, sasa muziki unaendana na burudani. Pengine kwenye burudani ya muziki, eh?
Sio mpenzi wa muziki.
No, sorry, michezo, nilikuwa namaanisha michezo inaendana na burudani. Kwenye upande wa burudani ya muziki, pengine ni msanii gani kwa Tanzania ambaye unampenda? Amna unapenda kusikiliza nyimbo zake?
Mimi kusema kweli mtu ambaye napenda kusikiliza ni wawili.
Mm.
Ni wawili kwa sababu senge tunakuwa nao ni Diamond na Alikiba.
Okay.
Na ni marafiki zangu.
Okay.
Napenda kusikiliza miziki yao. Sio mpenzi sana wa muziki, lakini napenda kwa sababu wanauliziwa hata kule nje. Kwa mfano kuna wakati tulikuwa na CAF Award, Diamond alikuwepo kule.
Mm.
Kwa hiyo
Yule mwingine hujawahi kumsikia, anaitwa sijui nani, Konde Boy. Harmonize, Harmonize.
wapo Harmonize wapo, lakini hawa wawili mimi ni marafiki zangu.
Wa kike?
Wa kike hapana, sijawahi sikiliza.
Hapana.
Yani nawajua tu tena saa ingine mpaka ni yani mimi mziki
Na wala huwajui. Tutajie kama wawili unaowajua wa kike.
sijui kabisa.
Kuna Zuchu.
Sasa wewe unatakiwa kumwacha ataje mwenyewe.
Zuchu, kuna Zuchu.
Najaribu kumsaidia.
Kuna ananikumbusha. Maana hata huwezi kuwakumbuka hivyo.
Mm.
Kuna Zuchu sijui. Kuna mmoja aliimba hata kulikuwa na awadi zetu za TFF. Niona anaitwa nani? Sama.
Maua Sama.
Nikuta naimba na kumbe zile nyimbo ilikuwa ni huyu anaimba.
Mm.
Unazisikia. Kwa mfano mimi hata kwenye gari yangu ukinikuta mimi nasikiliza vipindi vya michezo na taarifa za habari.
Mm. Mm.
Nikiwa niko kwenye gari imefika saa 12 jioni lazima niweke nisikilize Deutsche Welle na BBC.
Okay.
Lazima nizisikilize hizo. Lakini asubuhi kama niko kwenye gari nitasikiliza vipindi Nitasikiliza Wasafi, EFM, sometimes Crown nitazisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo zamani nilikuwa
Na ni media gani pendwa katika hizo inapokuja kwenye vipindi na michezo?
Vipindi mimi kwa mfano asubuhi mimi napenda kuwasikiliza mabwana. Asubuhi lazima
Na bwana kina nani?
Azam.
Uba mzee.
Morning Trumpet.
Morning Trumpet, yani lazima nisikilize na nani yangu mimi nikienda
Morning Trumpet.
Lakini Morning Trumpet si kwa upande wa TV?
nje
Yes,
Lazima uangalie.
TV. Mimi siwezi kuangalia, yani mimi redio nikitoka kwenye gari ndio nimeachana nayo.
Okay.
Lakini kuna taarifa za habari zile za usiku za Azam TV, lakini saa nyingine TBC na Jumamosi asubuhi.
Na sasa hivi unajua tumeanzisha kiti cha uongozi Azam kila Jumatano saa 3:30 usiku.
Saa 3:30 hapo mimi bado niko huko kwenye UTV.
Yeah, kwa hiyo hicho baada ya hiki tunaingia sasa kwenye kipindi cha uongozi. Yes.
Umesema na Jumamosi?
Niko sasa, lakini na Jumamosi naenda kwenye jambo ya TBC.
Okay.
Naenda kwa jambo ya TBC. Kwa hiyo unanikuta nacheza nazo hizo. Napenda kusikiliza kuna mshikeshike saa ingine nasikiliza. Na labda kama kuna mechi live usiku naangalia, lakini mechi sio ya Coastal Union wala ya Manchester. Huwa sipendagi kuziangalia kwenye TV.
Okay.
Kwa sababu utapata pressure.
Na nafuu niwepo uwanjani.
Au upewe matokeo.
Au nijue matokeo.
Sawa sawa.
Lakini kwa mfano mimi asubuhi mimi lazima kwanza saa 9 lazima niamke. Alafu labda naweza nikaja nikahangaika kitandani, baadaye naweza kuta saa 10 sasa nikaamka, sasa nitafungua PC yangu na simu. Kwanza natafuta labda mimi naweza kulala mapema, nikifika yani kama nimechoka sana mimi hata saa 3 nishalala.
Inshallah.
Sasa ili kulala mapema nitaamka mapema.
Mapema ya.
Kwa hiyo naamka, naangalia email, najibu, naangalia WhatsApp, na kwenda naangalia na kwenye social media page zangu, nasoma comment. Mimi nasoma comment zote zinahusu Coastal.
Hata za matusi hupati shida.
Sasa ujue kuna wengine wanatukana, labda ana stress, ili akinitukana mimi ndio ataishi, kwa hiyo mimi nitapata thawabu. Kwa hiyo nasikiliza. Lakini pia mimi ni msikilizaji mkubwa wa hotuba pia za viongozi. Hotuba za viongozi, ingawa sio mwanasiasa. Lakini nasikiliza hotuba za viongozi. Kwa sababu nilizoea kipindi hicho mimi nikiwa mkurugenzi, lazima uzipate hizo taarifa za habari na uweze kujua kuna kitu gani kinaendelea.
Nini kinaendelea.
Kwa hiyo ndio maisha sana sana. Sasa hapo ikitokea sasa saa 1 tena bado labda siku hiyo sina ratiba ya kutoka, labda ni kidogo naweza mimi nikakuta nikalala tena kama saa 2 au saa 3. Lakini mimi kulala mchana shida sana. Labda nikute niko nyumbani ndio naweza kulala. Mchana sijawahi kuzoea kulala.
Sawa sawa.
Sawa Rais, tunakushukuru sana. Asante sana kwa ushiriki wako katika M&S Podcast. Mdau na mtazamaji wa M&S, hapa tumefikia mwisho. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tulikuwa na Rais wa TFF Wallace Karia. Asante Salma Dakota, Omari Mjenga Kashera pamoja na Omari Mjenga Kashera NDC. Mwisho wa podcast hii ndio mwanzo wa podcast nyingine. Kwa sasa tunakwambia bye bye.
Na wasisahau pia kufuatilia kiti cha uongozi.
Yes, usisahau kufuatilia Kiti cha Uongozi Azam TV, kupitia UTV.
UTV, yes, Azam TV.